إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز بالحسنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالات. معاشر المسلمين عباد الله، فها نحن اليوم في العام الجديد، ويجب علينا أن نتذكر سرعة انقضاء الأيام والأعوام. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن ذلك من علامات الساعة، فقال عليه السلام: لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان، فتكون السنة كالشهر، والشهر كالجمعة، والجمعة كالساعة، وتكون الساعة كالضرمة بالنار. فهنيئا لمن أدرك قيمة الزمان فاستعد لما أمامه بما ينفعه في دينه ودنياه. Ndugu katika imani, twafahamu ya kwamba hivi sasa tumo katika mwaka mpya wa Kiislamu, na ni wajibu kwa Waislamu na kwa wanadamu kwa ujumla kufahamu ya kwamba kadhalika na kuzinduka na kuchukua mazingatio kutokana na namna nyakati zinavyokwenda kwa haraka, namna miezi inavyoisha, namna miaka inavyokatika kwa upesi. Yatakikana tuchukue mazingatio katika jambo hilo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza ya kwamba hili jambo ni katika alama za kukaribia kiyama, ni katika alama za kukaribia kiyama, suala la nyakati kwenda mbio. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakitasimama kiyama mpaka nyakati zitakapokurubiana. Akapiga mfano Namna nyakati zitakavyokuwa zikikurubiana kutokana na namna zinavyokwenda kwa kasi. Akasema alayhi salam, fatakunu sanatu kashahri, itafikia hatua mwezi, itafikia hatua mwaka unaonekana ni kama mwezi. Yani mwaka unavyokwenda kwa upesi, mwaka unavyomalizika kwa haraka, itakuwa ni kana kwamba ni mwezi. Leo hii tumo ndani ya mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu, mwaka wa 1447 Hijiria. Lakini kwa namna miaka inavyokwenda kwa upesi, kesho tu mara utaona tumeingia 48. Mtume alayhi salamu akasema itafikia zama mwaka unaonekana ni kama mwezi mmoja, washahru kaljum'ati, na mwezi utaonekana kama vile wiki. Yani mwezi unavyowahi kuisha kana kwamba ni wiki. Waljum'atu kalyaumi, na Ijumaa bimaana wiki itakuwa kama vile ni siku moja. Yani namna wiki inavyokwisha kwa upesi kana kwamba ni siku moja. Walyaumu kasaati, na siku itakuwa kama vile ni saa moja. Wasaatu kadhuramati binnari, na saa yani lisali moja namna linavyomalizika kwa upesi ni kama vile kuchoma karatasi kwa moto. Yani kuchukua jani au karatasi ukalitia moto, namna linavyomalizika kwa haraka ndivyo saa itakapokuwa ikimalizika. Hadha alhadith rawahu Imam at-Tirmidhi. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea namna kwamba kiyama katika alama za kukurubia kwake ni vile zama zitakapokuwa zikikaribiana, nyakati zinakwenda kwa upesi, miaka inakatika haraka, na hili kila mmoja ni shahidi. Tukipiga mfano mwepesi, wazee wetu wa zamani watakuwa ni mashahidi katika hilo. Miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ukifika mwaka mpaka kufikia tena mwaka mwingine ilikuwa watu wasahau kidogo, lakini tofauti na hivi sasa namna miaka inavyokatika kwa upesi, na kwa kadiri miaka inavyozidi kwenda ndivyo zama zinavyozidi kukurubiana. Hiyo ni katika dalili za kiyama. Ayuha almu'minun ibadallah, العام الجديد صفحة بيضاء تسجلون فيها أعمالكم، فاحرصوا كل الحرص على إكثار من الأعمال الصالحة. Ndugu katika imani, mwaka mpya, tunapoingia katika mwaka mpya tufahamu ya kwamba safhatun bayda, tumeanza ukurasa mpya, tumeanza ukurasa mwingine ambao haujaandikwa kitu. Kurasa zetu za yale tuliyoyafanya mwaka jana tayari zimehifadhiwa. Sasa tunaanza kuandikiwa kurasa zingine za mwaka huu. Kwa hali hiyo tujitahidi sana kukithirisha kufanya matendo mema, matendo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mfahamu ya kwamba anna kulla amalin ta'malunahu yuhfadhu lakum thumma yuwaffa lakum yawma alqiyama walau kana mithqala dharratin. Qala ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Tufahamu ya kwamba matendo yote tunayoyafanya, saghiran kana au kabira, sawasawa ni makubwa au ni madogo, tujue ya kwamba matendo hayo yanahifadhiwa katika kurasa zetu. Sawasawa ni madogo au makubwa, fahamu ya kwamba matendo yako yanahifadhiwa sirran au alania, sawasawa umeyafanya kwa siri au kwa wazi, lailan au nahara, umeyafanya usiku au mchana, jua ya kwamba matendo yako yanahifadhiwa hata kama ni madogo. Allah tabaraka wa taala asema, mwenye kutenda mema hata kama yatakuwa ni madogo, uzito wake sawasawa na mdudu chungu, basi kheri yake ataiona, malipo yake mema atayapata. Kadhalika atakayefanya matendo maovu ambayo uzito wake ni mdogo sawa sawa na mdudu chungu, shari yake ataiona, kwa maana malipo yake mabaya atayapata. Ndugu katika imani, miaka inapozidi kwenda tusifurahi ma'al ghaflati, ile hali tumeghafilika kunako kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kunako kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna dhalika naqsun fi hayatina, kwa sababu zama zinavyozidi kusonga mbele ndivyo umri wetu unavyozidi kupungua, ndivyo muda wetu wa kuishi unavyomalizika. Sasa inakuwaje Muislamu uweze kufurahi, uweze kusherehekea hali ya kuwa umeghafilika na ibada kwa kumalizika wakati wako wa kuendelea kuishi? Na yapo matendo mengi ambayo Waislamu tunatakiwa kuyafanya na kukithirisha kwayo unapoingia mwaka mpya. Wa min ahamiha, na katika hayo, baada iqamati alfaraid, baada ya kusimamisha ibada za faraidh, kuna mambo mengine ambayo yanatakikana tujitahidi Waislamu kuyadumisha ndani ya mwaka huu tulioingia. Faminha at-taubatu wal-istighfaru min adh-dhunubi wal-ma'asi allati fu'ilat fi al-'am al-madi. Yatakikana Waislamu kufanya haraka kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya toba na istighfari, kumwomba Allah msamaha kutokana na madhambi na maasi walioyafanya mwaka jana. Kila mmoja anajua ni kiasi gani amemuasi Mola wake, ni madhambi gani ameyafanya makubwa kwa madogo. Yapo mengine ameshayasahau na yapo mengine anayakumbuka. Sasa yatakikana Muislamu anapoingia ndani ya mwaka mpya ajiangalie na ajitathmini mwaka uliopita ni kiasi gani amemwasi Allah tabaraka wa taala, liyatuba ila Allah, ili atubie kwa Allah tabaraka wa taala na amuombe msamaha Allah jalla fi ula, innahu ghafurur rahim, kwani Allah ni mwingi wa kusamehe. Allah tabaraka wa taala asema, watubu ila Allah jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah, rudini kwa Allah tabaraka wa taala enyi waumini, kwa kuacha kufanya dhambi, na pindi mnapomkosea Allah fanyeni haraka kuomba msamaha, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu katika maisha haya ya dunia, kadhalika na maisha ya akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Allah tabarak wa taala asema, enyi mlioamini, enyi waja wa Allah, tubieni kwa Allah tabarak wa taala, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya toba na kuomba msamaha juu ya madhambi mnayoyafanya. Taubatan nasuha, tauba ya kweli, tauba ya kweli. Asa rabbukum, mfanye toba ile hali mkitarajia Mola wenu akusameheni madhambi yenu na akuingizeni katika mabustani ya peponi, mabustani ambayo mbele yake hupita mito ya kila aina ya vinywaji. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anatuamrisha waumini turudi kwake yeye kwa kufanya toba, kwa sababu anajua sisi waja wake ni wenye kumkosea sana, lakini maadhalika Allah anatuamrisha turudi kwake kwa kumwomba msamaha. Taubatan nasuha. Qala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu asema, at-taubatu an-nasuh, taubatu an-nasuh huwa an yatuba min adh-dhunubi wal ma'asi wala yauda fihi abada. Toba ya kweli ni vile mtu kutubia juu ya madhambi na maasi aliyoyafanya, akaomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala juu ya madhambi aliyoyafanya, thumma la yaudu fiha abada, kisha asiregee tena kufanya madhambi hayo. Hii ndio taubatan nasuha ambayo Allah tabaraka wa taala atutaka tukirudi kwake basi turudi kweli, tukiomba msamaha tuombe msamaha wa kweli. Ukifanya dhambi fanya haraka kurudi kwa Allah, omba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Na ukishaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya dhambi hiyo, basi hakikisha haurudi tena kufanya dhambi hiyo, ili usihesabike wamfanyia mzaha Allah tabaraka wa taala. Wafanya dhambi leo unatubia, kisha kesho warudia tena, kesho kutwa unatubia, siku inayofuata wafanya tena dhambi hiyo hiyo. Huku ni kumchezea Allah tabaraka wa taala, na hii sio taubatan nasuh, sio toba ya kweli. Turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala, tubieni kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra, kwani mimi mtume wenu ninatubia kwa Mola wangu, ninatubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa siku mi'ata marra, mara 100. Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam, anatubia kwa Allah tabaraka wa taala kila siku mi'ata marra. Fakaifa ana wa anta, inakuwaje mimi na wewe ambaye mtume sallallahu alayhi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, inakuwaje mimi na wewe tusirudi kwa Allah tabarak wa taala ambao tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana? Kadhalika Katika mambo ambayo yatakikana kuyadumisha na kuyafanya katika mwaka mpya unapoingia, atafakuru fi ni'amillah, ni kuchukua mazingatio katika neema za Allah tabaraka wa taala. Unapoingia mwaka mpya Muislamu, fanya tathmini katika neema za Allah tabaraka wa taala alizokuneemesha mwaka jana, ni kiasi gani umemshukuru Allah jalla fi ula, ili uweze kujiandaa kupokea neema zingine za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwaka unaofuata. Walakinna akthara nnasi ghafilun, lakini wengi katika watu ni wenye kughafilika na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukua mazingatio kwa neema hizo na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakikana kila mmoja afanye tathmini mwaka jana namna gani alifanya taksir, ni kiasi gani alifanya uzembe katika ibada. Basi mwaka huu ajitahidi azidishe zaidi ya namna alivyofanya mwaka jana, zaidi ya namna alivyorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shukru Allahi azza wa jal ala ni'amihi sababun liziyadatihi, na kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema zake alizokuneemesha wewe, fahamu ya kwamba hiyo ni sababu mojawapo ya kuzidi neema hizo kwako wewe, neema za Allah tabaraka wa taala. Na wanachuoni wanasema vichwa vya neema viko vitatu, yani neema kuu ziko tatu. Neema ya kwanza neematul islami wal iman, ni neema ya Uislamu na iman. Wa neematu sihhati wal afia, neema ya pili ni neema ya afya, afya njema, siha. Unapokuwa na afya njema, fahamu ya kwamba hiyo ni neema katika neema kuu, kwa sababu unapokuwa na afya njema unaweza kutaharaki, unaweza ukafanya mambo yako uliyopangilia kuyafanya. Na neema ya tatu wanasema ulama, wa neematul ghina, na neema ya utajiri wa mali. Ukiruzukiwa na Allah tabaraka wa taala kupata riziki, fahamu ya kwamba hiyo ni neema, yapasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio neema kuu tatu wanasema ulama, kisha nyinginezo zinafuatia. Kila mmoja ambaye ameneemeshwa na Allah tabaraka wa taala neema hizi na nyinginezo, basi amshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutekeleza ibada za fardhi, kadhalika na kudumisha ibada za sunna, kadhalika na kujitahidi Muislam kusoma Qur'ani kwa wingi na kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi, lailan wa nahara, usiku na mchana, na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala. Anataka tumuombe, tujitahidi sana kumuomba Allah. Ndugu zangu, wakuta Muislamu siku nzima hajaketi kumuomba Allah, hajakaa faragha kuongea na Allah akamlilia shida zake ili Allah amsaidie amtatulie shida zake. Halafu Muislamu huyo utakuta anawatafuta wachawi wako wapi ambao wanaomrudisha nyuma. Muislamu muombe Allah tabaraka wa taala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu asema niombeni nitakujibuni. Allah tabaraka wa taala anatutaka tumuombe ili atupe maombi yetu. Muumba wetu ni tofauti na sisi viumbe wake. Kawaida ya mwanadamu anachukia anapoombwa. Ukimuomba mara ya kwanza anaweza kukupa, mara ya pili anaweza kukupa, mara ya tatu anaweza kukupa. Baada ya hapo anaweza akabadilisha na njia. Na kama mlikuwa mnakutania msikitini, anahama na msikiti. Hakadha al-insan, hivyo ndivyo alivyo mwanadamu katika maumbile yake. Illa man rahima Allah, isipokuwa wachache waliopata rehma za Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah tabaraka wa taala anapenda aombwe, basi tumuombe Allah tabaraka wa taala ili tupate saada fi dunya wal akhirah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.